Tubadilikeni. Hawa tuwaitao wabara, wabara, utasikia kijana Kiswahili mwambia mbara, awe wakuja tutanambia nini? Mbara humjibu mwambia sawa, mimi wakuja, lakini sikuja kuangalia bahari. Sikia majibu hayo. Waangalieni mabarobaro wa kibara. Leo utasikia poti yetu, poti yetu. Kimsimamo wangu, hata tukipawa poti tutafanya nini? Takuwa kontena zataka kutolewa, mabarobaro wamekesha kwa mingokaa, saa 5 hawajaingia ofisini, tatole kama kontena. Badilikeni mabarobaro, vitu mnavyovitumia sivyo, vitu mnavyovitumia waharibu akili zenu. Siku na kijana juzi juzi alimuua babake, zikatoka riwaya tofauti tofauti. Kwenye riwaya kusema ya kwamba kijana huyu akili yake si nzuri, lakini kwenye kupimwa mambo ni uraibu, ni uraibu. Na leo nataka kuambia vijana, usifanye mchezo na mzazi. Mabarobaro ambao kwamba mko hapa na ambao kwamba mko nje, mzazi akikwambia neno kwamba husikii wewe hutaki kujua, chungeni sana na wazazi wenu. Hakuna badali ya mzazi. Na ukitaka kulijua hilo, ngoja siku mzazi amefariki, siku enda kumzika mzazi wako, hapo ndo utajua. Leo wazazi waambia mambo, nyinyi hata habari hamuna wala hamjali. Kwa nini? Kwa kuwa huvuta bangi na mgoka. Wallahi wa billahi wa tallahi, mabarobaro mwasikitisha.